E bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye Makorokocho TV. Mimi naitwa Mauki 26. E bwana, leo tumepata baraka kupiga story na mtangazaji ambaye anafanya vizuri sana kwa kupitia kipindi chake cha XXL, anaitwa Adam Mchomvu. E bwana, mambo vipi bro?
Mungu ni mwema mzee wangu.
E bwana, we ni mtu ambaye unasupport sana game ya hip hop, unajua eh? Mimi kila siku, hii ni mara ya pili kama tunafanya hii interview, nikikutana na wewe huwaga nakwambia hiki kitu, na watu wengi ambao wanafanya game ya hip hop nafikiri hiki kitu wanakijua. Tumeona sasa hivi unapushi tamasha ambalo linafanyika linaitwa Castle Unlocks Hip Hop, unajua. Sasa ina utofauti gani kwa mtu ambaye ajui, unaweza kumuelezea kwamba hiki ni show ambayo inahusiana na nini na utofauti wa mwaka huu na mwaka jana, kwa sababu pia mwaka jana ilifanyika pia?
Yeah, inaitwa Castle Light Unlocks Hip Hop. Tulianza kutoka mwaka juzi. Mwaka juzi tulienda kama radio presenter South Africa. Mwaka jana tukachukua wasanii wa hip hop tukaenda tukapeleka South Africa. Mwaka huu pia plan ilikuwa iwe hivyo hivyo, sema pale katikati mambo ya corona akaingiliana na vitu kama vile, ila tunashukuru Mr. JPM akaverify mambo ya corona ikawa hamna, so tukarudisha tena matamasha yetu. Lakini kwa sasa hivi sababu time imeenda, inabidi iende kwa jinsi ambavyo itaenda. So tunafanya mikoa minne. Tumeanza na Mbeya, tutaenda Mwanza, Arusha, then finally tutamalizia Dar es Salaam hapa. Haina tofauti sana na mwaka jana, lakini cha msingi ni watu kupata vibe na kuburudika na kujipa raha. Of course na bia ambayo inawapa vibe kila siku, ina deal na game ya hip hop na miziki yote kwa ujumla ambayo inahusiana na masuala ya burudani.
Yeah, kuna hilo tamasha, wewe ni mtu ambaye una host hilo tamasha. Nje ya kuhost, wewe unahusika na nini kwenye ile tamasha?
Nje ya kuhost mimi ni ambaye najaribu kufukuzia game ya hip hop ikae kwenye map pale, kuona wasanii wa hip hop wanapata show, kuona kuna matamasha ya hip hop, kuona hip hop inakuwepo yani, na maisha ya wasanii wa hip hop yanaendelea, unajua. Kwa hiyo ndoto ni kuona game inaendelea ya hip hop. Kwa hiyo Castle Light pia na wao pia wanaiona kile ambacho nakiona, kwa hiyo tuna mashup kushirikiana na kufanya matamasha haya. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho na appreciate kampani yao.
Umesema kwamba kwenye sentence yako ambayo unajibu hili swali, umesema kwamba wewe ni mtu ambaye una support game ya hip hop kwenda kwenye map. Kitu ambacho nikikuuliza leo hii game ya hip hop inakuwa au ikui, wewe unaweza kunijibu vipi? Kwa sababu kama inakuwa, wasanii mbona hatuwaoni wengi wakitoka wapya, tofauti na zamani kipindi kile kina Young Killer wanatoka, kina nani wanatoka. Kwa sasa hivi game ya hip hop ni kama ina miss kitu, yani labda kwa mwaka huu tumemwona Rapture tu.
Game ya hip hop ni game ambayo inalipa sana Tanzania hapa, na of course wasanii wa hip hop ndo ambao wako matured minded, kile ambacho wana spit wanafanya kwa ajili ya jamii. Ndio maana unaona hata bungeni pale kuna wasanii wa hip hop kadhaa, yani kuna wasanii lakini wa hip hop ndo wana represent. Tumeona Sugu yuko pale chama pinzani, tumeona Professor J yuko pale, umeona anakuja tena Mwana FA sasa hivi, wote ni watu wa hip hop unajua. So hiyo inamaanisha kwamba kiasi gani game inakuwa na watu wanafanya zaidi ya mashairi kwenye beat na kwenda straight kwenye maisha ya watu ya kila siku unajua. Kwa hiyo kiasi gani game ya hip hop ina mizizi na imeshikilia maisha ya watu unajua. So ndo ambacho nakiona kuzungumza upcoming rappers, mbali na Young Killer wako wasanii kibao, wapo kina Motra, yupo kina Rapture, wapo anakuja Conboi anakuja, unajua yani viko vichwa vingi vinakuja na game inachangamka unajua, so no complications.
Game ya hip hop ni game ambayo tuseme kuna misingi ya hip hop pia battle ni ipo, si ndio hivyo? Sasa we leo hii labda tunakupa nafasi ya kusema kwamba unagawa tuzo, kwa sababu ulishawahi kugawa tuzo ya Kili Music Award Best Hip Hop, nafikiri ni miaka kadhaa iliyopita, kwa kipindi hicho zilikuwa zinafanyika. Nataka kidogo ni kuchallenge kwa sababu hao watu wote ambao mimi nawataja ni washikaji zako. Unapata nafasi ya kugawa tuzo labda za Kili Music Award kwa kipindi kile, wewe ndo unakuwa na maamuzi, hakuna mtu yoyote ambaye ana maamuzi. Unapata kwa msanii ambaye ni bora wa hip hop wa muda wote na kuwekea jina la Farid Kubanda na Joh Makini, wewe unampatia nani bro?
Hip hop head of all the time. Kila mmoja ameplay part yake, kila mmoja anafanya game yake, yani kila mmoja anatisha jinsi ambavyo anatisha kwa ladha, kwa ujumbe, unajua, kwa burudani. Siwezi kusema nani kwa sababu pia mbali na hapo mi ni radio personality, nafanya kazi radio. Kwa hiyo nikisema msanii huyu, msanii huyu atajisikia poa. Nikisema msanii huyu, msanii huyu ataona kama nampendelea huyu. Kwa hiyo ndo maana zinakuwaga ni watu, kila mmoja anatoa kura zake, zinapigwa mahesabu, Anapatikana mshindi. Nikisema ni mtu fulani nitaonekana na base upande huu na haitakuwa kitu poa.
Wewe ni mtu ambaye uko very positive. Yani kwa mtu ambaye anakufuatia, mimi ni mtu ambaye nilikuwa nakufuatia tokea niko shule. Yani uko very positive. Kuna baadhi ya wasanii waga wanachukua time yao na kuandika Instagram kitu ambacho wewe umewafanyia, unajua. Kuna Baghdadi alishai kuandika, japo Baghdadi alisema kwamba sio mtu ambaye huwa unapenda, yani ukimsaidia mtu hutaki akimention kile kitu. Kuna Young Dee. Ni kitu ambacho huwa pia kuna wasanii ambao Kimbunga amekuchora tattoo, kuna jamaa fulani anaitwa Juro, yeah, kakuchora tattoo, si ndio?
Juru kanichora au sio? Yes, wasanii ni kibao, ni wengi sana ambao nimewasaidia ama nimewatoa kule ambapo wako sasa hivi wako sehemu fulani. Si tu wasanii, kuna macameraman, kuna ma DJ, kuna mamodo, yani kila mtu kwa engo yake, na sioni kama ni sifa sana kufanya hivyo, naamini ni sehemu yangu ya kazi. Unajua Mungu akufanyi uwe maarufu au ujulikane ili iwe tu hivyo, yani ni unajulikana ama unakuwa famous ama unapendwa na watu ili na wewe uweze kutoa backup ama msaada kwa watu wengine. Kwa hiyo mimi kama ni radio personality, kazi yangu ni kuongea tu hewani, lakini naona opportunity ya huyu anafiti hapa, huyu anakaa pale. Kwa hiyo huwa sio muoga kumwattach mtu sehemu ambayo naona anafaa kukaa na maisha yaendelee.
Akati unafunga jana XXL ulisema big shout to my brother bwana, kuna kitu amefanya. Hii taarifa ulikuwa nazo before au ni kitu ambacho ulikiona tu na wewe mitandaoni kama tulivyokiona sisi?
Hapo nazungumzia Dozen na entanglement, engagement.
Yeah.
Ni kitu kizuri, unajua time inafika na nimpongeze sababu kupata soulmate sio mchezo. So kwa kipindi chote ambacho amekaa na girlfriend wake ameprove kama she's okay to be fiancé then wife, it's good thing, ni kitu kizuri. Tulipeanaga mikakati ama mipango mimi na yeye bana, mwanangu, siku naoa ndo na mimi siku nitaoa, unajua. Kwa hiyo amesha engage, ameniweka kwenye question mark mahali fulani, nimekaa kwenye engo, naona it's about the time right now, so namuwish tu all the best na kila laheri kwa kile ambacho amekidhamiria, as long as yuko happy for that.
Ni mtu ambaye unaonekana una love, unajua eh? Jamaa ame move on, ila inavyotokea labda happy birthday yake unamuishi kwenye kipindi. Angekuwa mtu mwingine angekuwa anakausha. Mahusiano yako ya kwako na yeye bado yako vile vile au kuna asilimia fulani yamepungua?
Of course Dozen si tu tulikuwa tunafanya kazi pamoja, yule ni kama cousin brother wangu, sababu tunafahamiana toka E-Town. Unajua wazazi wetu ni marafiki, mamangu amjua mama yake, amjua baba yake za vile. Kwa hiyo siwezi kuwa na uadui naye eti kwa sababu hatufanyi kazi sehemu moja. Sio kweli, ni mwanangu, mchizi wangu, na plani ziko kama kawaida. Ikifika Disemba tunapiga road trip to home town, tunafanya mabarbecue, tunaenda kuwinda maporini, yani maisha yetu ni yale yale. Na yeye kuondoka mjengoni kwenda sehemu nyingine pia ni fursa na ni chansi zingine za game kukua. Kuna maujanja atayatoa hapa akayapeleka kule, huku kuna chance ambayo imebaki watu wengine kushambulia. Yote hiyo ni kutengeneza taifa liwe lenye burudani na furaha kwa kila engo. Kwa hiyo big up na shout out kwake.
Ex wake vipi bro? Kwa sababu yanaongelewa maneno mengi kwamba ex wake maneno hivi na hivi, na wewe ulivyomsharot vile kwamba haiwezi kuonyesha kwamba jealous labda unamsharot mtu ambaye ameengage afu yuko sehemu nyingine, wewe uko kwenye familia ambayo huyo mtu yupo, inakuwaje?
Ex wake ni nani kwani? Sijui ex wake. Mimi najua ambaye amemuengage ni long time girlfriend wake. So ma ex hata kama walikuwepo, walikuwepo since tangu Bishoste ni girlfriend wake, acha saizi ameshakuwa mchumba.
Basi ongea na vijana bwana, mtu ambaye labda ana dream za kuwa msanii, sijui kuwa mtangazaji labda kama wewe. Unajua vikwazo sasa hivi viko vingi sana kwa vijana, wanapitia changamoto nyingi. Labda akisikia kitu ambacho kutoka kwako wewe kinaweza kikamuinspire akaendelea kufanya kile ambacho anachofanya kama alikuwa amekata tamaa.
Ni kweli kuna ile sauti ya ndani waga unaisikia inakuongeleshaga tu wewe mwenyewe, yani kuna voice fulani na kupush kufanya kitu. Sasa hiyo voice ambayo unaisikia kwa ndani, huo ndo unaitwaga ukweli, yani that's truth of you, na ni kitu ambacho nakipenda, ndio maana nakujiajia. Kwa hiyo kile kitu ambacho unafikiri unakipenda kukifanya, unapenda, unakipenda, kifanye hicho hicho, sababu hicho ndio wewe, na utakifanya kwa furaha, sababu unafanya kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo utakuwa haufanyi kazi, si unajua, yani haikuchoshi sababu unafanya kitu chako. Yani kama wewe ni cameraman, unapenda kushika kamera, tafuta maengo, yani unajua engo hii kali, microphone, unajua maswali gani ya kuhoji, engo gani itakuwa kali, editing, yani unafanya kwa kupenda, so inakuwa ni kitu kizuri. So yoyote ambaye anafanya kitu chochote akifanye to the fullest kwa kupenda, sababu ndio hicho ambacho atakuwa kukifanya bila kutafutia sababu nyingine yoyote. Kuna jamaa zako ni bonge la mchezaji, Lakini achezi mpira eti. Kwa nini uchezi mpira bana? Ah, unajua sina njumu bana, unajua sina viatu, unajua. Kwa ni unaua ndoto zako wewe mwenyewe. Tafuta kiatu chako, cheza game. Kwa nini uingii studio bana? Ah, sina mtonyo, unajua kuingia studio bana, sina hela. Nani akutafutie hiyo hela? Tafuta hela, ingia studio. Ni lazima kila mtu apige kazi. That's what's up.
Yeah, thank